Ili begi la mshtakiwa mliweke juu. Jamani, habari za asubuhi. Asubuhi ni mchana. Asubuhi. Basi kwa mara nyingine, ndugu zangu waandishi, nimewaita hapa kuelezea kazi zetu tunazoendelea nazo mkoa wa DODOMA. Tunaendelea na shughuli zetu za operation ili katika kuweka katika mji wetu katika hali ya ushwari. Kwamba jana tulipokea taarifa kwa wananchi wema kwamba kulikuwa kumetokea na tukio la unyang'anyi wa kutumia nguvu au silaha, kisu. Majira ya saa 3 tulipokea taarifa kwamba kuna mama mmoja anaitwa Msimu Hassani Kabila Mnyamwezi, miaka 24, ni meneja wa kituo cha mafuta cha Afro Oil kilichopo pale Ipogoro mkoa wa Iringa. Akiwa kazini, kuna kijana mmoja anaitwa Samuel Charles Samuel. Huyu Charles Samuel ni kijana mmoja anayetumika pia anafanya kazi kwenye kituo cha Ipogoro. Majira ya hizo ya saa 3 kuelekea saa 4 aliingia ndani ya kituo cha mafuta ambacho kilikuwa kinasimamiwa na dada huyu ambaye ni Msimu Hassan. Akidai anaomba daftari akaandike umeme. Alipewa daftari na baada ya kupewa daftari alitoka. Aliporudi alikuta dada yake akiongea na simu. Dada akifikiri kwamba anasubiri kuna jambo la kumweleza, na ghafla alipomaliza alichomoa kisu ambacho mnakiona hiki hapa. Alichomoa kisu akimtaka atoe fedha ambazo yule dada alikuwa akijiandaa kwenda benki, ikiwa na jumla ya milioni 17, ilikuwa kama milioni 18, lakini akachomoa mkabidhi hizo fedha zote, vinginevyo angemua. Kwa akamkaba, akamfumba mdomo. Baada ya kumfumba mdomo akamwambia atamua, akamwonyeshea kisu. Ikabidi yule dada asarende, amuombe asimuue, akamnyang'anya fedha, kisha akamfungia ndani ya kituo cha mafuta bila watumishi wengine kufahamu, akakimbia. Kwa kutokana na taarifa za wananchi wema, tulipopata taarifa hizo tukafuatilia na jeshi la polisi mkoa wa DODOMA tukamnasa kwenye kizuizi cha Mkonze akiwa ndani ya basi T 165 DAD. Hii ni aina ya Costa, kampuni inasema nani kaona. Kwa mtumia tumemkamata akiwa na fedha hizo ambazo mtaziona hapa, akiwa ameshazipakia kwa mfuko wake binafsi na alikuwa akielekea mkoani Arusha. Sisi tunasema kama tunavyoeleza siku zote, DODOMA tumejipanga. Tukijipanga kufanya uhalifu na hasa tunajipanga kupitia kwenye mkoa wetu, ni lazima tukunase. Kwa tumemnasa, tunaye, mahojiano yanaendelea na upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani.
Mimi naitwa Salmin, ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Afroil. Nilipata taarifa hiyo saa 4 asubuhi. Baada ya kupata taarifa na kwa kujua kwamba mfanyakazi yule kwao ni Arusha, nikahisi kwamba anaweza akakimbia kwenda Arusha. Nikatafuta namba ya kamanda wa polisi mkoa wa DODOMA, nikafanikiwa, nikampigia, nikamweleza yaliyotokea. Yeye alichonieleza kwamba anaomba kama tunayo picha tumtumie. Tukafanya hivyo na akaniahidi kuwa kama atapita kwenye jiji la DODOMA hatoweza kutoka. Basi baada ya hapo tukakaa tunasubiri kitachotokea. Saa 10:30 hivi tukapigiwa simu polisi DODOMA, wakatueleza kuwa mtuhumiwa huyo washamkamata na pesa alizochukua zishakamatwa zote. Kusema kweli, Hatujawahi wala mimi sijawahi kuona toka nipate fahamu kwa wizi wa pesa taslim kuibiwa na kupatikana zote taslim, zaidi labda ya vyombo tu vikiibiwa au spare au vitu vyote vinaweza vikapatikana, lakini toka nilipopata fahamu sijawahi kuona kitu kama hicho. Na imani kubwa jeshi la polisi la mkoa wa DODOMA ni waadilifu kupita kiasi. Kutokana na hayo yote, mimi kama mkurugenzi wa kampuni hiyo na tumeamua kutoa zawadi, na Bwana Kamanda MUROTO, tunaomba utafute eneo lolote ambalo unaona labda kuna uhalifu mkubwa katika jiji lako.
Asante.
Sisi tuko tayari kujenga kituo kidogo cha polisi.
Asante sana.
Nadhani sina mengi zaidi ya hayo.
Asante.
Bye bye. Bye bye. Bye. No. Bye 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 bye. Bye. Tiri, zawadi. Tazama, kiona. Tazama, eh, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari?